Kitabu cha Mithali 17 pale moja kifungu kimoja. Afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi. Ya kwamba hii ni kwa wale ambao tunataka tukimbilie maisha. Mtu anasema oh, kama we ni mwanadada unasema ningependa niolewe na mwanaume tajiri, ningependa niishi maisha hivi na hivi. Lakini kumbuka ya kwamba utajiri wowote usiokuwa na msingi wa Mungu ni matatizo. Unaweza kuwa uko na mali, uko na majumba, uko na magari, lakini mahali pale hakuna amani. Na hii inasababishwa na watu ambao ya kwamba unapata mtu amepata utajiri pasipo kumuhusisha Mungu, ama amepata katika njia isiyofaa. Kwa hivyo unapata mahali pale ni magonjwa, ni vifo, lakini jamaa ako tu anasema yako sawa, yeye ni tajiri. Magonjwa, unapata mtu ako na mali, ako na pesa mingi, lakini ya kwamba hizo pesa hazimsaidii, maana ya kwamba kuna vyakula ambavyo ameambiwa asikule. Mwingine ameambiwa asikule nyama, mwingine ameambiwa asikunywe sukari, mwingine ameambiwa asikule zile vitu vizuri. Kwa hivyo huyu mtu hana amani. Lakini utapata mwingine ya kwamba pesa yake ni kidogo, mapato yake ni kidogo, lakini huyu mtu anakula kila kitu. So mtazamaji wangu, hata kama tunahitaji mali, maana mali ni hapa duniani, mbinguni hakuna mambo ya mali, gari ni hapa duniani, lakini ya kwamba hiyo mali yetu tuipate kulingana na msingi wa Mungu. Tusikimbilie vitu tuende sijui Illuminati, wengine sijui anasema wapi na wapi, sijui kwa mganga ama nani, lakini ya kwamba ile mali ambayo tunapata tuipate kupitia kwa msingi wa Mungu. Tumuombe Mungu. Wengi wamekimbilia utajiri, baadaye wanakufa wakiacha ya kwamba wakiwa maskini. Why? Because ile utajiri wameipata katika njia isiyofaa, na hakuna kitu ambacho utakipata bure kwa shetani, na chochote ambacho umepata kupitia njia ya mkato, ya kwamba kitakuja kuisha. Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba nitakubariki na ya kwamba nitakufanya kuwa mkuu na ya kwamba vizazi na vizazi vyako vitafurahia ile baraka ambayo nitakupa. Kwa hivyo mali mzuri ni ile mali ambayo wewe unafurahia, bibi yako anafurahia, watoto wako wanafurahia, wajukuu na vitukuu na hata vilembekwezi. Lakini watu tunataka tu mali za haraka. Mali ya haraka haina amani. Na ndiposa mtazamaji wangu, ni afadhali ukunywe strong tea na ukuwe na amani kuliko kukunywa chai ya maziwa na hauna amani. Afadhali ukule sukuma na ukuwe na amani kuliko kukula nyama na hauna amani. Tafakari.